Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Watson Felix Mutakyawa, ni mtumishi wa neno la Mungu. Jioni ya leo ninapenda kukaribisha katika kushirikiana pia ujumbe wa neno la Mungu kwa kusikia pia na kutafakari kwa pamoja. Tufumbe macho tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, tuna kila sababu za kusema asante. Tunashukuru kwa neema uliotupa kufika mpaka siku ya leo tukiwa wazima. Ninaomba Bwana katufungua akili tukapate kuelewa na maandiko, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Somo letu la siku ya leo, kichwa cha habari kinasema kitabu. Kwanza kabisa tunapaswa kujua nini maana ya kitabu. Kitabu maana yake ni kazi ya mwandishi aliyoandika, ni kazi ya mwandishi yaliyoandikwa kwa mkono au kuchapwa, yenye kurasa zilizogundishwa pamoja na kuwekwa jalada. Ngoja nirudie tena. Kitabu maana yake kazi ya mwandishi yaliyoandikwa kwa mkono au kuchapwa yenye kurasa zilizogundishwa pamoja na kuwekwa jalada. Hii maana inapatikana katika Kamusi Kuu ya Kiswahili BAKITA. Sasa kichwa cha somo hichi tunakipata kutoka kitabu cha Kutoka sura ya 32 mstari wa 33. Nitasoma kwa msaada wa Bwana. Kutoka 32 mstari wa 33, tutasoma kwa msaada wa Bwana. Neno la Mungu linasema, Bwana akamwambia Musa, mtu yeyote aliyenitenda dhambi ndiye nitakayemfuta katika kitabu changu. Ngoja nirudie tena. Kutoka 33 mstari Kutoka 32 mstari wa 33 nasema, Bwana akamwambia Musa, mtu yeyote aliyenitenda dhambi ndiye nitakayemfuta katika kitabu changu. Kwa hiyo unaweza kupata picha, kumbe Mungu ana kitabu chake. Ni kweli mpendwa, umepata neema ya kusoma vitabu vingi mpaka hapo ulipofikia. Yamkini umeanza shule ya msingi, sekondari mpaka chuo, umesoma vitabu vingi sana. Lakini leo hii nataka nikwambie Mungu naye ana kitabu chake, na yeye ndio mwanzilishi wa kitabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiona waandishi wote wanaandika vitabu, uvuvio walipewa na Mungu. Hilo wazo walipewa na Mungu, sio kwamba waligundua wenyewe, hapana. Mgunduzi wa kwanza ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kitabu cha Mungu hichi kinachoongelewa hapa kinaongelea kuhusu watu kutolewa katika kitabu chake Mungu kutokana na utendaji wa dhambi. Kwa hiyo unaweza kupata picha, kitabu kinachoongelewa mahali hapa ni kitabu kinachoongelewa wale watu ambao wanakwenda tofauti na mapenzi ya Mungu. Mungu ana kitabu chake. Kama unajua utendi matendo ya kumpendeza Mungu, ujue kabisa kwenye hicho kitabu hutokuwepo. Na haya maneno alikuwa anaambiwa Musa. Na mimi leo kama mtumishi wa Mungu ninakueleza ili upate kujua. Kuna watu wengi sana wanahangaika juu ya kupata solution juu ya matatizo walikopo nayo. Kumbe wamefutwa kwenye kitabu cha Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukisikia kama kuna kitabu cha Mungu ujue kabisa na kuna kitabu cha shetani. Ukisikia kama kuna kitabu cha Mungu ujue kabisa kuna kitabu cha shetani. Sasa ni vizuri tujue nini maana ya dhambi. Dhambi maana yake ni nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Dhambi maana yake ni nini? Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tuendelee tusome andiko la Warumi 6 mstari wa 23 unasema, kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu. Kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa hiyo tunaweza kupata picha kamili. Unapotenda dhambi moja kwa moja unazalisha matunda ambayo yanakupelekea kufa. Na ukishakufa kutokana na dhambi uliyoifanya, moja kwa moja usitegemee kuwa utakuwepo kwenye kitabu cha Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaweza tukaendelea kurasa mwingine. Ni vizuri ujue hapa ile andiko alivyosema kuwa kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu, katika Kristo Yesu Bwana wetu. Anaendelea, nini maana ya karama? Karama ni buruani ya kufanya vizuri, mambo mema na kukubaliwa kwa sala zake ambayo mtu hupewa na Mwenyezi Mungu kadri anavyoona inafaa, baada ya mtu huyo kumwamini na kufuata mausia au maagizo ya Mungu. Hii inapatikana katika Kamusi Kuu ya Kiswahili. Kwa hiyo unaweza kuona karama. Kumbe karama hii, karama unavyoiona ndani yake kuna buruani. Na buruani maana yake ni nguvu na uwezo mkubwa wa Mungu. Kumbe unapokuwa na karama unakuwa na uwezo na nguvu ambazo Mungu anaziweka ndani mwako na kukufanya ufanye mambo mema. Mfano mpiga gitaa, mfano uimbaji, mfano kuhubiri. Hizo zote ni karama nazokutajia ambazo Mungu anaweka ndani ya mtu na anakuwa na uwezo ambao si wa kawaida. Ni uwezo ambao mtu akiuona anabarikiwa. Ni uwezo ambao mtu akiuona unamfanya mabadiliko ndani ya moyo wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ni vizuri tujue ni aina gani za watu ambao wanafutwa kwenye kitabu cha Mungu. Ukisoma kitabu cha Ufunuo wa Yohana mstari wa 21 mpaka mstari wa Ufunuo wa Yohana sura ya 21 mstari wa 8, nao unasema bali waoga. Anaendelea anasema na wasioamini, anaendelea anasema na wachukizao, anaendelea anasema wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabudio sanamu na waongo, wote sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiangalia ili andiko lilivyosemwa ni aina za watu. Ndio maana anasema bali waongo, ina maana ni kundi la watu. Wasioamini ni kundi la watu. Katika maisha yetu dhambi ya uongo ni dhambi ambao watu wanachukulia very simple. Lakini huwezi amini katika maisha tunaoishi, hiyo hiyo dhambi ya uongo imefanya ndoa nyingi kuharibika, imefanya mahusiano mengi kuharibika, imefanya uaminifu kutoweka mioyoni mwa wapendwa na watu mbalimbali ambao walikuwa naamini. Lakini hiyo dhambi ya uongo ilifanyika katika bustani ya Edeni na kufanya anguko ambalo mpaka leo wanadamu tunateseka katika hilo anguko. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiendelea kipengele kingine anasema asioamini. Kuna watu waamini. Na Mungu mwenyewe maandiko anasema kama uamini Mungu kama hakupo kumwamini Mungu basi huwezi kumpendeza. Hicho kitabu cha Waebrania. Kama umwamini Mungu kumpendeza hakupo ndani mwako. Kwa hiyo lazima uamini kuwa Mungu yupo na hichi kitabu kipo. Na kama kitabu kipo na ambao wanatenda dhambi kweli kupo kwenye kufutwa katika hicho kitabu. Na sehemu yao wanaotenda dhambi ambao nimekutajia ni ziwa liwakalo moto na kiberiti. Kwa hiyo ukishasikia ziwa liwakalo moto na kiberiti, ujue kabisa hauwezi kuwa kwenye kitabu cha uzima milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unaweza kupata picha kamili. Anaendelea anasema wachukizao. Kuna watu ni chukizo katika maisha tunaoishi. Lakini unapaswa kujua kama wewe ni mmoja wa watu wanaochukiza wenzao, wewe rafiki yangu, jua kabisa hauwezi kuwepo katika kitabu cha uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaweza kupata picha kamili habari za Sodoma na Gomora. Baada ya maasi kuzidi, Mungu aliruhusu moto mahali pale. Ulidondoka moto mwingi sana na ule mji ukateketea. Na ndivyo katika maisha ya sasa hivi watu wengi wanateketea.
Hatuwezi kuona moto kama kipindi kile, lakini utaona maharibifu, watu wanakufa, majanga yanatokea, mafuriko yanatokea, mara unasikia mvua za mawe, mara unasikia magonjwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mtu mwema katika changamoto kama hizo, anayemcha Mungu, huwa mara nyingi Mungu anamkomboa, anamtoa katika hayo mahangaiko, anamtoa katika disaster hizo zinazotokea katika ulimwengu huu. Tumeona janga kubwa lililotokea la corona. Sio kwamba sisi ni wema sana au ni wajanja sana, ila ukiangalia asilimia kubwa ni neema ya Mungu ilikuwa juu yetu, na wengine at least walikuwa wana uchaji wa Mungu ndani mwao, chembe chembe. Mungu akiona anaona hapana, huyu ni mtu wangu, lazima nimlinde. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma Galatia 5 mstari wa 20 mpaka 21, Wagalatia 5 mstari wa 20 mpaka 21, na zidi kuonyesha aina za watu. Yamkini nilivyokusomea kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura 21:8 ukasema mimi sipo. Hapana. Kuna wengine ambao wapo. Wagalatia 5 mstari wa 20 mpaka 21 anasema ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivi, uasi, fitina, faraka, uzushi, usuda, ulevi, ulafi, mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambia mapema, kama ilivyokwisha kuambiwa, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsia hiyo hawataurithi uzima wa milele. Hawataurithi uzima wa milele. Kwa hiyo jue kabisa, kama unatenda mambo ambayo hayampendezi Mungu, ambayo miongoni mwao nimeyataja mahali hapa, haijalishi wewe ni mtumishi, badilika. Badilika mpendwa. Kubadilika kwako ndio kutakufanya kuweza kuandikwa katika kitabu cha uzima wa milele. Haitopendeza ukaja kanisani, unatoa sadaka, unaimba, we ni mtumishi, mwisho wa siku usiwepo katika kitabu cha uzima wa milele. Hili ndo neno la siku ya leo. Tufumbe macho tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, tuna kila sababu za kusema asante. Ninaomba Bwana ukatufinyange, badilisha Bwana mioyo yetu. Wale wote ambao walikuwa wanaenenda tofauti na mapenzi yako, wape ndani mwao kujenga ukurasa mpya wa kuenenda sana mapenzi yako, ili mwisho wa siku tukaweze kuwepo kwa pamoja katika kitabu chako Bwana na kuurithi uzima wa milele. Amen.